Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27 na wa 28. Mungu ametutamkia baraka mahali pale, lakini zaidi sana anasema watu wote tumeumbwa kwa sura yake na mfano wake. Na ukimsoma Mungu vizuri kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 8, kama nitakuwa sijakosea, sura ya pili mstari wa 8, anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Na anasema ametufanya, ametuumba kwa sura na mfano wake. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Manake sisi ni wa kwake. Fedha na dhahabu za Mungu ni mali yetu. Lakini kitabu cha Mwanzo hapa anasema akawabarikia na akawaambia mkaongezeke. Kumbe kila mmoja ameletwa hapa duniani ili kuongezeka. Nataka nikutamkie kuongezeka kila eneo la maisha yako. Ukaongezeke kwenye familia yako, ongezeka kwenye mashamba yako, uongezeke kwenye miradi yako. Kila unachokifanya, kila unachotia mikono yako kikaongezeke. Kazi za mikono yako zikaongezeke. Huduma yako ikaongezeke. Mipango yako ikaongezeke. Ulinzi kwa familia yako uongezeke. Kila jambo ambalo unatamani litokee kwako, natangaza kama nabii likawe kwa jina la Yesu Kristo. Na natangaza adui zako hawatakuwa kitu kwako tangu leo kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza malaika watakulinda unapotoka na unapoingia kwa jina la Yesu Kristo. Utaona mema, utaona baraka, utaona upendeleo, utakuwa ni mtu wa juu tu, wala utakaa uwe chini. Watajaribu kushusha chini, hawataweza. Watajaribu kupindisha, hawataweza. Mungu amekusudia kukupandisha juu. Nami natangaza ukawe juu tu. Natangaza utakuwa juu tu. Natangaza maongezeko kwenye ufahamu wako, amani kwenye familia yako, kazi zako zikawe na matunda, zikawe nyepesi. Ukafanye kazi ndogo ukapate matunda makubwa. Ukafanye kazi isiyochosha, matunda yake ukakusanye mpaka ya kuchoshe. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwako wewe yakawezekana. Wachawi hawatakuwa kitu kwako. Nyumba yako italindwa na malaika. Mashamba yako yatalindwa na malaika. Huduma yako italindwa na malaika. Mipango yako italindwa na malaika. Kila kitu chako na kiweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo, kikafae ufalme wa Mungu, na Mungu akawajibike kukilinda na kukiongoza. Mungu akakuongezee maarifa na ufahamu, ujuzi na maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe mtu wa pekee kwenye mji uliopo, ukawe mtu wa pekee. Natangaza ukawe mtu wa pekee. Neema na rehema za Mungu zikakufunike, ukawe mtu wa pekee, ukawe kiumbe wa ajabu, ukashangaze watu, kazi zako zikashangaze watu, njia zako zikashangaze watu, mapito yako yakashangaze watu. Ukawe ni ushuhuda unaotembea. Unapotembea watu waseme kwa hakika hapa yupo Mungu, kwa hakika mtu huyu amependelewa. Ukawe ni ushuhuda unaotembea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo, pokea upendeleo huu tangu sasa hata milele. Amen, amen.